Haya, hospitali ya Aga Khan kwa kushirikiana na hospitali ya taifa ya Muhimbili wameandaa kampeni ya kuchangisha fedha ambayo inalenga kusaidia wanawake na wasichana walio hatarini nchini Tanzania ambao wanahitaji upasuaji wa kurejesha utendaji wa mwili wa wale waliopata majeraha ya ajali ama hali ambayo wamezaliwa nayo.
Sasa lengo la kampeni hii ni kusaidia kugharamia upasuaji kwa wanawake na wasichana wasio na uwezo ambao wamezaliwa na hali hiyo ama wamepata ajali na wakapata hali hiyo.
Ajali wakapata hali hiyo.
Na hapa studioni tuko na Dr. Aidan Njau, daktari bingwa wa upasuaji, lakini pia tuko na Dr. Olais Steven Lota, yeye ni kaimu mkuu idara ya biashara, masoko na mawasiliano, atajiunga nasi hapo baadaye, na Dr. Blessed Matthew ambaye Blessed ndo hayupo.
Blessed yupo. Tuko natoka na Steven Lota.
Tuko na Steven. Amesmile nikajua yeye ndo hajafika.
Hapana, kaimu mkuu wa idara ya biashara. Yeye ni biashara, masoko na mawasiliano, alikuwa anawasiliana. Hao ndio.
Alikuwa basi anatabasamu wakati na nani
Aga Khan. Tuanze na Dr. Njau. Hebu tuambie haya majeraha ni majeraha gani tunazungumzia?
Kwanza
Naomba usogelee microphone tafadhali Doctor.
nashukuru sana kwa kunifanya niwepo hapa na kuwa mbele yako leo.
Karibu sana. Hapa ni nyumbani bwana.
Asante sana.
kasri la birthday leo. Karibu sana. Una bahati kabisa kuhojiwa na birthday boy akiwa ndani ya kitenge.
Asante sana. Nina bahati kweli.
Asante sana Doctor. Mimi nashukuru kwa kuja kwako.
Actually, majeraha haya tunayoangalia ni pale ambapo unakuta watu wameungua moto, wamemwagiwa tindikali au kwa namna moja katika hali kama hiyo, au wamezaliwa wakiwa na vilema, au basi wamepata matatizo, kwa mfano vilema vya viungo, labda unaweza kukuta vidole vimeungana au kiungo cha mwili hakiko sawa, kwa hiyo kinahitaji kurekebishwa, na amezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake akiwa katika hali hiyo ambapo inabidi arekebishwe.
Vilema vya ulemavu wa aina gani? Aha. Aha.
Kuna ajali barabarani ambazo zinapelekea viungo kuharibika au ngozi kukaa vibaya na vitu kama hivyo. Na viungo tunavyoongelea of course ni viungo vya nje, lakini pia hata viungo vingine ambavyo ni vya ndani na vyenyewe vinahitaji kurekebishwa ambavyo vimeumizwa katika hali moja au nyingine. Lakini kingine pia ni magonjwa. Mtu anaweza kuwa na magonjwa makubwa ambayo yanapelekea kuharibu viungo, kwa mfano kisukari kinakwenda kuharibu miguu na mikono, lakini pia kuna kansa au saratani kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano saratani ya matiti ambayo inapelekea labda titi litolewe ikiwa ni sehemu ya tiba, lakini basi linaweza likarekebishwa na huyu mama au mwanamke akajiona kwamba amerudi katika ule uhalisia na kumtoa katika matatizo mengine makubwa ambayo hasa pia ni ya kisaikolojia katika jamii.
Kama ni upasuaji mkubwa sana unafanyika hapa au inategemea na jeraha lenyewe?
Inategemea na jeraha lenyewe, lakini pia actually sehemu kubwa, na ukiangalia hata namna tunavyochukua hawa watu, hachukui wale watu ambao majeraha ni madogo. Tunachukua wale watu ambao majeraha ni makubwa, au kwa maana ya kwamba basi vilema walivyovipata ni vikubwa na vinawasumbua katika maisha yao. Ikumbukwe kwamba kwa mfano mtu anapopata labda kiungo kimekaa vibaya, wameungua, sura imekuwa vibaya na nini, hawa watu wanateseka sana katika jamii. Inapelekea hata wanashindwa kutoka nje, wanashindwa hata kwenda kwenye shughuli nyingine za kijamii, let's say labda kwenda msikitini, kwenda kanisani na nini. Wananyanyapaliwa pia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi ni kuwarudisha, hatuwezi kusema kwamba tutawarudisha katika ile hali ambayo Mungu aliwaumba hapo awali, lakini walau tutawarudisha katika ile hali ambayo watajiona sasa wana ahueni na pia wana uwezo wa kuvitumia tena vile viungo ambavyo walikuwa hawakuweza kuvitumia baada ya kuwa wamepata matatizo hayo makubwa.
Mnawapataje sasa?
Tunawapataje watu hawa? Tunashirikiana na timu ambazo pia ziko mikoani. Tufahamu kwamba hatuchukui tu kwa watu ambao wanatokea hapa, tunachukua pia watu ambao wako mikoani, kwa maana hii si nchi nzima.
Nchi nzima.
Kwa hiyo tuna timu na ndugu yangu hapa anayehusiana na mambo ya masoko na vitu kama hivyo ataelezea kwa undani zaidi. Lakini zile timu au wale watu wetu ambao wako kule ndio pia wanatusaidia kuweza kuwapata watu hao. Na tufahamu kwamba Kwa mkoa wa hapa walau ni nafuu, lakini kwa watu ambao wako mikoani wao ndio wana matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo na wao ndio tunaojaribu kuwaangalia kwamba tunawapataje na kuweza kuwasaidia.
Naam. Gharama zake ni kubwa. Olais, tunahitaji kiasi gani au ni jambo endelevu
Nashukuru Kikeke, na gharama za matibabu kama ambavyo tuliainisha awali katika matangazo yaliyotangulia. Tuna upasuaji katika makundi mawili, kwa upasuaji mdogo na upasuaji mkubwa, na hizo daktari ataeleza hizo complications zikoje kwa upande huo. Kwa upasuaji mdogo gharama ya kawaida ni milioni 4
kwa mtu mmoja hii?
kwa mtu mmoja, na hawa ambao wana complication kubwa zaidi gharama inakwenda mpaka milioni 8 kufika milioni 10 kwa mtu mmoja.
No.
Hiyo ndio hali halisi.
Kwa hiyo tunahitaji kukusanya hela nyingi sana kuweza kuwasaidia.
Ni kweli, lakini tumejaribu kufanya kitu kimoja kupunguza mzigo pia kwa wale ambao wanakwenda kutuchangia katika kampeni hii.
Ndio.
Moja tulilofanya kwa sababu ni kama ulivyosema ni kampeni endelevu. Tumeanza 2016. Huu ni mwaka wetu wa 9 8 toka kampeni hii imeanza.
8.
Ukiangalia kwa kipindi ambacho tumeanza kampeni mpaka leo tumehudumia watoto na wanawake 322.
Ah.
Na mwaka huu tumelenga kufikia angalau wanufaika 30. Ni kwa nini iwe 30 na kwa nini iwe kwa awamu moja tunaangalia wa 30? Namba moja, hii kampeni inaendeshwa na taasisi tatu. Tuna Muhimbili, lakini pia tuna Aga Khan, na taasisi ya tatu ni taasisi inayofahamika kwa jina la Reconstructive Women International. Hawa ni wanawake wabobevu katika upasuaji wa plastic surgeons ambao wanatoka Marekani, Uingereza na Canada. Wanapokuja Tanzania kwa ajili ya kampeni hii, kuna vitu viwili au vitatu wanaokuwa wanakusudia kufanya. Moja ni kujenga uwezo kwa madaktari wetu na wahudumu wetu wa ndani Tanzania, ili kwa kipindi kijacho baadaye tuwe sasa na wataalamu wa ndani ambao waweza kusaidia katika eneo la matibabu.
Wataalamu wetu wenyewe.
Ndio plastic surgeon, especially eneo hili la Dr. Njau ambalo pia anahudumia, tuna upungufu wa madaktari bingwa. Katika kipindi hiki kwa tunategemea tu na Dr. Mrema ambaye anatokea katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Yeye ni mmoja ya timu ambayo inafanya upasuaji huo ambao tunakwenda kufanya mwezi wa Disemba tarehe ya 1 mpaka 3. Lakini cha pili wanachokifanya ni upasuaji wenyewe kwa ajili ya kutengeneza ile hands on kwa hao madaktari wetu wa ndani. Na hawa ni kina nani? Ni madaktari ambao ni mabingwa katika upasuaji, lakini sio wabobevu katika eneo hili ambalo linahitaji a bit of specialization kuweza kufanya ule upasuaji. Na cha tatu ambacho anakifanya na amekuwa akikifanya kwa kipindi chote ni kutuletea aina ya vifaa tiba ambavyo havipatikani ndani ya nchi yetu na maeneo ambayo tunapata vifaa tiba hivi.
Ala.
Kwa hiyo ni mchakato, na ndio maana tunajaribu kuweka awamu moja iwe na wagonjwa wachache kidogo.
Bila shaka watu tutasikia nani Dr. Njau, tumemsikia hapa Olais akizungumzia upasuaji mkubwa na upasuaji mdogo, tupe tofauti yake.
Tofauti yake ni kwamba ule upasuaji mdogo unaweza ukawa unahusisha sehemu ya kiungo kimoja. Let's say labda ni mtu amepata ajali au ameungua moto let's say, au ameungua na tindikali au chochote kile, and then labda vidole viwili vikaungana. Kwa hiyo kwenda kuviachanisha pale. Hii inatoa kwa mfano mdogo tu ili mtu aweze kuelewa. Lakini unaweza ukakuta labda mtu amepata ajali hiyo hiyo ya kuungua kwa moto and then ikahusisha labda kiungo kikubwa cha mkono. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu mkono umeungana, lakini pia labda ukaja ukaungana kifuani kulingana na namna alivyokuwa anatibiwa. Umeona? Kwa hiyo, yes, kwa hiyo kuja kutoa ule mkono kutoka kifuani ujitegemee, unatakiwa pia urudishe hapa kifuani pawe sawa, na hivi viungo vyote vinyoke.
Ala.
Kama ni kiungo ambacho alikuwa hajakitumia kwa muda, then kiweze kunyoka na kiweze kufanya kazi yake kama kawaida.
Kianze kuzoea.
Kwa hiyo hii sio operation ndogo, hii ni operation kubwa. Mtu ameharibika uso, ameungua, wamepata ajali barabarani, ni mwanamama huyu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima umrekebishe sura yake, pua, macho yakae vipi na nini na kila kitu. Kwa hiyo hii sio operation ndogo, ni operation kubwa, inahitaji umakini mkubwa sana, Inahitaji vifaa na inahitaji utulivu wa daktari katika kurekebisha kitu kama hiki. Kuna mama let's say amepata, kwa mfano amepata saratani ya titi, na moja ya matibabu ya hiyo saratani ni lazima hilo titi litolewe. Na huyu mama akaendelea vizuri, mmeshamtibu na nini na kila kitu, lakini sasa walau kumrudishia ajione kwamba yuko sawa. Kwa hiyo tunakuja tunachukua sehemu ya mwili, Unachukua sehemu ya mwili and then tunaitengeneza inakuwa kama titi, na tunakuja tunaiweka pale ambapo lile titi lilitolewa. Kwa hiyo hata akivaa nguo, akiwa amekaa vizuri na nina kila kitu, muonekano wake unaonekana, na kisaikolojia pia inakuwa imemrudisha katika kusimama wima na kuweza kuendelea na maisha yake na shughuli zake.
Na hata kisaikolojia anakuwa
Hii sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Na unapomrudishia huyu mama, na tuna mifano mingi, wanarudi wanaendelea na shughuli zao. Tufahamu kwamba kina mama wana play sehemu kubwa sana katika jamii.
Kabisa. Mimi ningependa uniambie katika miaka hii 8 9 ambayo mmefanya, unaweza kukumbuka mgonjwa gani ambaye hali yake ilikuwa mbaya sana na mkaweza kumrejesha katika maisha yake ya kawaida, na mpaka sasa hivi mnavyozungumza naye huwa anasema nini?
Tunao kwa kweli, ukiangalia kwa muda, ukiacha tu pale kipindi cha COVID ndio tulibidi tusitishe kidogo, hii halina mjadala, linaeleweka, lakini tangu tuanze mpaka hapa tulipofikia, na kama alivyosema mwenzangu kwamba ni team, kwa hiyo tunakuwa tunafanya shughuli hii tukishirikiana pia na jopo la madaktari kutoka Ulaya na wengine kutoka Marekani. Ni watu wengi sana wamenufaika. Kuna watu wamekuja wakiwa na hawawezi kutembea, wamekuja wakiwa kwenye viti vya magurudumu. Kuna watu wamekuja wakiwa na viungo vimeharibika kabisa na sehemu za mwili haziko sawa na kila kitu, na wengine hata kisaikolojia hawako sawa. Lakini mpaka sasa hivi watu ambao tunaweza kusema kabisa kwamba tumewahudumia na mpaka hata kesho na kesho kutwa ukiwaona, nikikwambia ndugu yangu Salim Kikeke huyu alikuwa hivi na leo ni huyu hapa, anaweza akabeba ndoo yake ya maji akahudumia familia na kila kitu, ni karibu 15.
Yeah.
Yes, kwa hiyo sio namba ndogo, ni namba kubwa.
Hongereni sana. Kabisa, namba kubwa sana.
Na uangalie kwamba tunalenga kina mama na watoto. Watoto pia ndio jamii ambayo inaumia zaidi.
Naona maisha mengi sana ambayo
Nikikuonyesha kwamba hawa ndio watoto ambao tumewarudisha, count kwamba hii ni karibu miaka 9. Ni kuonyesha mtoto ambaye tumemhudumia akiwa labda na miaka 4, 5, 2, uweke miaka 9 mbele yake kwa hapa tunaposimama, utashangaa.
Kabisa. Kazi nzuri sana. Islam, najua muda unatupa mkono. Kwa wale ambao wanatusikiliza sasa hivi ukitaka kuchangia wanafanyaje?
Naam, tumerahisisha kuwa na namna ya kutufikia kwa ajili ya kuwezesha kurejesha tabasamu kwa watoto hawa na kina mama wenye uhitaji. Na niseme kipindi hiki kuna exception kidogo tumeweka katika eneo la matibabu. Tumeongeza kundi la watoto wa kiume, lakini kwa namba chache au kwa namba ndogo sana, wasiozidi watatu katika ile kundi la watoto 30. Na namba inayokwenda kutumika ni namba ya Selcom, naomba nisome, ambayo itatusaidia katika kuweza kuchangia.
Ndio. Haraka haraka kidogo tuende kwenye
Ni namba ya Selcom namba 6107 6164 ndio namba yetu ya michango. Labda nirudie tena.
tutairudia tena.
Naam, nashukuru na nirejee. Namba ile ni 61076164 Selcom, na inapokea mitandao yote ambayo tunatumia kwa maana ya Vodacom, Tigo na ni 61076164 ni Selcom namba, inasomeka kwa jina la Aga Khan Hospital.
Rudia tena basi.
Lakini pia kama utahitaji kupata maelezo zaidi, tupigie kwa namba ya 0754 094 000, 0754 094 000 kwa maelezo zaidi.
Asanteni sana jamani, na kila laheri. Na Mtemi.
Yeah, na Salim, kwa sababu Crown Media pia ni partner wa kibiashara na Aga Khan, ili kuhakikisha Watanzania wanaenda vizuri kabisa kwenye hii kampeni, na sisi nao tumejitoa, tunakuwa sehemu ya kuhakikisha kampeni hii ifanye vizuri, na tunapitisha sasa challenge au kampeni inaitwa Buku Challenge. Kwa hata kama una buku lako unaweza ukachangia kabisa.
Tunaweza kuchangia. Asante sana.
Mimi nilikuwa najaribu hapa bwana, imeenda.
Safi.
Imeenda.
Imeenda?
Asante sana.
Ah, safi kabisa.
Asanteni sana. Tunashukuru sana.
Kasri la Kikeke.
Asante sana.
Shukrani sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.